Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania leo imewasilisha muswada wa sheria ya kura maoni ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2013 bungeni mjini Dodoma na kutolewa ufafanuzi na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa William Lukuvi. Akiwasilisha mswada huo, Waziri Lukuvi amewatoa hofu wa Tanzania na kueleza kuwa Mtanzania yoyote anayeorodheshwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura atakuwa na fursa ya kupiga kura hiyo. Aidha, Mheshimiwa Lukuvi amesema kuwa marekebisho katika madaftari ya kupiga kura Tanzania bara na Zanzibar yatafanyika kabla ya zoezi hilo la upigaji kura ya maoni ya katiba.
Utaratibu huu ambao unatumika Tanzania bara kwa mara ya kwanza unawezesha wananchi kupigia kura swala lenye maslahi ya taifa baada ya kuandika swala ama maswala yanayoongoza kupata uamuzi kwa wananchi wakati wa kupiga kura. Kwa uhakika, utaratibu wa kufikia uamuzi wa njia ya kura ya maoni unaimarisha mamlaka ya wananchi katika kutoa uamuzi kidemokrasia na hivyo kukuza utawala bora.
Tuendelee na Kurasa. Tathmini ya utekelezaji wa malengo ya milenia kwa Tanzania inaonyesha kwamba kuna mapungufu makubwa katika sekta ya elimu hapa nchini na imeshauri serikali kufanya utafiti wa kina kuona ni mahitaji gani yanahitajika ili kuboresha sekta hiyo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na meneja wa mipango kutoka shirikisho la mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania TANGO, Bwana Zaa Twalangeti, wakati alipokuwa akitoa tathmini ya ripoti ya utekelezaji wa malengo ya milenia.
Ifanye utafiti wa kina kuangalia ni mahitaji gani ya elimu. Inaonekana kwamba wanatekeleza programu za kimataifa kama MDGs, sababu hivyo MDGs kwamba kila nchi isajili watoto wa kutosha wote wenye miaka 6-7 waingie shuleni, wanapeleka shuleni, lakini waangalie hali halisi mahitaji ya Watanzania katika elimu. Katika wilaya hii ni mahitaji gani, watoto wako wangapi na watahitaji nini ili wapate elimu bora mpaka darasa la 7.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya wakulima 11,000 wanaolima zao la soya katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania wanatarajiwa kunufaika na mkakati wa kupata soko bora la zao hilo katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwakani. Hatua hiyo ya wakulima wa soya nchini kunufaika inaratibiwa na shirika la Wakatoliki la kutoa huduma lijulikanalo kama Catholic Relief Services CRS katika kampeni ijulikanayo kwa jina la Soya ni Pesa iliyozinduliwa leo jijini Dar es Salaam.
Kwa mwaka huu peke yake tuna target ya kufanya kazi na wakulima 4625 katika hii mikoa mitatu, na mwakani watakuwa zaidi. Kwa hiyo mpaka 2015 wakulima 11,000, na tuna hakika hawa watawafundisha wakulima wengine kuzunguka maeneo hayo.
Tunalenga kwanza kulitambulisha upya zao la soya, kulipa taifa hamasa ya kulizalisha na kulitumia. Na mifumo hiyo itajengwa kupitia wakulima hawa 11,000. Katika kutengeneza mifumo hiyo, wahusika wote watakuwa wanajengewa uwezo kwa kadri itakavyohitajika. Wakulima watajengewa uwezo, wasindikaji watajengewa uwezo na walaji watapewa taarifa sahihi na maelekezo yanayostahili.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.